Hili suala la usafi sio kazi ya jeshi. Hata kama jeshi linataka kufanya usafi, ilibidi iwe kimya kimya. Hii ni siasa inafanyika. Sasa mimi kwa haya hapa yaliyoandikwa na yale uliyoeleza Matojo na Madereka, mimi nikawaza kidogo niweke swali langu dogo tu kwenye hilo eneo. Unajua mamlaka ya mkoa ina mkuu wa mkoa, alafu inaye mnaita ni rasi, alafu kule ndani kuna mtu anaitwa RSO, alafu kuna nafasi zingine nyingine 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 zinaitwa za kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa. Manake hawa ndio washauri wa masuala yote ya kiusalama ya mkoa.
Sisi hapa hatujadili mkoa administratively uko composed na watu gani. Sisi hapa tunajadili jambo ambalo limeshatamkwa kwamba litafanyika, uhalali wake kisheria ukoje, whether kuna RSO, kuna sijui brigade commander, sijui kuna RPC, kuna mkuu wa mkoa. Kwa hiyo wamekaa wakaona kwamba kuna riot inakuja, kwa hiyo watangaze. Swali, hicho walichotangaza kipo kwa mujibu wa katiba? Kwa hiyo kama hakipo kwa mujibu wa katiba, hata kama hilo tamko lingekuwa limetokana na composition ya watu gani administratively kwenye mkoa huo, hilo jambo linabaki kuwa ni batili kama ilivyo ubatili kwenye mambo mengine, kwa sababu uzuri wa sheria hatu presume. Sheria ni reality. Iko wapi? Ndio maana hata Yesu alipokuwa anapambana na shetani pale anajaribiwa, Yesu alikuwa anatumia maandiko tu, anamwambia imeandikwa, hawezi kuishi kwa mkate na jiwe na kitu gani, ataishi kwa neno la Mungu. Yaani Yesu alikuwa alifaa maandiko ambayo yameandikwa. Uhalali pekee wa tamko lililotolewa na Chalamila utakuwepo tu kama utakuwa wao ni kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, kwa sababu hamna mahala popote ameambiwa kamati ya ulinzi na usalama inaweza tu ikaibuka leo ikaja ikatoa tamko lolote lile bila kuangalia katiba inasema nini.
Kwa huyo bwana ana track record ya kutoa matamko tu au kuchukua nani maamuzi ambayo mengine ni outrageous. Mimi nadhani watamuignore tu, lakini tutaona kama hakuwa ignored ile tarehe 24 kama wakifanya alichokisema, na sasa tutabidi kuamini kwamba amepewa maagizo, kwa sababu yeye hana hizo power zote hizo.
Mimi nitaka kusema kwamba kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa inaanzishwa na sheria ya nanili National Security Council Act ya mwaka 2010, na ukisoma hiyo sheria yenyewe kamati inaanzishwa kwenye kifungu cha 8. Kifungu cha 9 kinatoa zile functions za kazi zake. Mojawapo ya mle hakuna kazi ya kuamuru jeshi kwenye hizo kazi zake, kufanya usafi au kufanya jambo lolote. Labda kama nilivyosema specifically na wala hiyo kamati haijasemwa kwenye sheria ya ulinzi wa taifa. Kwa hiyo specific
Lakini Matojo, kumbuka kwamba kuna masahihisho yamefanyika, na sielewi kwa nini ile ulinzi wameitoa kwenye hiyo kamati, which means ina signify kwamba ulinzi ni jeshi. Zamani walikuwa wajumbe kwenye hiyo kamati ya usalama ya mkoa. Zamani ilikuwa wanakuwa wajumbe, ilikuwa ulinzi na usalama. Sasa nadhani waliona wame encroach kitu ambacho hakikutakiwa kuwepo, kwa hiyo wakaiondoa ile ulinzi kwa sababu ilikuwa ina signify jeshi la wananchi.
Of course ninaita kamati ya ulinzi na usalama kwa sababu namna ambavyo imezoeleka kuitwa ili niweze kueleweka, lakini walau kisheria inaitwa ni kamati ya usalama, sio kamati ya ulinzi kama alivyosema mzee Diallo. Lakini pamoja na kuondoa neno ulinzi, bado commanding officer wa Tanzania People's Defence Force unit kwenye mkoa ni mjumbe wa hiyo kamati ya usalama. Kwa hiyo sasa hivi inaitwa kamati ya usalama kwa mujibu wa sheria, sio kamati ya ulinzi na usalama kama tulivyozoea. Lakini mojawapo ya mjumbe ni commanding officer of Tanzania People's Defence Force unit within the region. Kwa hiyo kwenye hiyo nanilio kamati ya ulinzi na usalama.
Ni mjumbe tu for purpose ya kuelewa kinachoendelea, lakini hiyo kamati haina power ya kumwamuru huyo commanding officer commanding hiyo eneo jurisdiction hiyo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.